Mambo vipi?
Shwari kaka.
Kwema.
Kwema ndugu yangu.
Mbona kinyonge sana?
Ndio hivyo matokeo tumepata sare ugenini. Japo ugenini matokeo ndo hivyo kwa sababu ni ugenini, kila mtu atakuwa ashinde kwao. Kwa hiyo ina maana wale wameteka advantage kutoka kwao. Japo walitakiwa washinde lakini wamepata sare, sio mbaya. Na sisi tunategemea tuje tushinde kwetu.
Ndio upo mnyonge hivyo.
Ndio hivyo kinyonge kwa sababu nikiangalia upande wa pili wenzetu wameshinda. Sisi hatujashinda, tumetoa sare, kwa lazima tuwe kinyonge. Japo sio kinyonge sana, ni hali ya matokeo ya mchezo, lakini ndio hivyo tutafanyaje?
Natakiwa nikupe pole, nikupe hongera.
Unipe hongera kwa pale nilipofikia kwa sababu wale walitakuwa watufunge lakini tumetoa nao sare. Kwa hiyo tumeonyesha ukubwa wetu wa Simba.
Sasa nitakiwa nikupe pole na hongera vyote kwa sababu nimekuta mnyonge au furahii inakuuma.
Ukinipa pole na hongera ni vizuri zaidi kwa sababu sikushinda, nimetoa sare, na ukinipa pole ni kwamba hiyo pole yangu naisubiria baada ya kushinda hapo tutakapokuja nyumbani kwetu hao Power Dynamos.
Pengine labda tuzungumzie mchezo wenyewe jinsi ulivyokuwa kama shabiki wa Simba. Mchezo umeonaje?
Mchezo tuseme kwamba mchezo ulikuwa mzuri, lakini ile fitness ya wachezaji kwamba wawe wanauiana pamoja, wanafanya kila kitu ambacho kinaonekana bado, kwa sababu tunaona kama mchezaji kama anafika maeneo ya golini au kwenye 18 bado haonyeshi ile action ya kupata goli la haraka.
Pengine labda unadhani kipi ambacho kinaiferisha Simba kuweza kupata matokeo kwenye mchezo ile?
Ni mapema kusema hivyo kwa sababu bado wachezaji ndio ya mashindano yameanza. Kwa sisi Simba ndo tumeanza, ina maana hii ndo mechi yetu ya kwanza. Kwa hiyo ina maana watakavyorudi kwenye vyumba vya nani vya mazoezi na kwenye mazoezi yao nyumbani ndo watajipanga, wanajua tumefeli wapi na tumekosea wapi, tutakuwa twende vipi.
Labda tukitazama timu kupata sare ugenini si haba, lakini kuna performance imeonekana.
Ndio. Ndio.
Uwezo wa goalkeeper tunaupa asilimia ngapi kati ya 1 hadi 10?
Uwezo wa golikipa siwezi nikazungumza sana kwa sababu golikipa mwenyewe ndo naweza nikasema kwamba ndo mechi yake ya kwanza hii.
Ndio.
Kwa sababu anatengeneza ile kuto kuelewana na wachezaji wale ambao wamewakuta Simba. Kwa hiyo hatuwezi nikampa doubt nyingi sana golikipa. Kwa hiyo tunamsubiria atakavyokuwa na maelewano na wale wachezaji, basi watakavyomwambia bwana hivi fanya hivi fanya hivi, basi tutajua. Japo mtu alikuwa na perform kwenye klabu ambayo ametoka hapa akaja akaonesha matofauti kwenye mechi hii. Ni mapema sana kumpa doubt golikipa.
Ndio. Lakini ameonyesha amesave save nyingi sana.
Ndio.
Baadhi ya makosa ambayo alikuwa anafanywa na mabeki.
Ndio.
Una imani tuendelee kumpa imani ama ndo itaendelea kuwa hivi hivi?
Na ndio maana nikasema kwamba tuendelee kumpa imani kwa sababu hii ni mechi yake ya kwanza.
Simba tuna imani, hatuna shida.
Anatengeneza ile fitness na wachezaji wale wa ndani kwamba jamani hivi na hivi na hivi, na kuwakemea wale mabeki. Ina maana mabeki akiwa wanawaambia bwana rudini mimi hivi na hivi, basi wataelewana tu jinsi siku zinavyozidi kwenda.
Rotation ya kikosi pengine mwalimu umeionaje kwenye mchezo hii leo? Ina kile kilichoanza kipindi cha kwanza Simba ilikuwa haichezi mpira, lakini kipindi cha pili tumeona namna jinsi ambavyo timu inatafuta matokeo na inatengeneza nafasi licha kuto kuconvert zile nafasi na kukua magoli.
Mimi naweza nikasema tu kwa sababu kwamba wale Power Dynamos tu
Kiongozi unatuua ndugu yangu.
naweza nikasema kwamba tumewadharau, japo kwamba tushacheza nao mara mbili kwa Mkapa, kama tumewadharau hivi, lakini wale sio watu wa kubeza.
Samahani kaka
Kwa hiyo ina maana Simba kama Simba itakuwa icheza na morali ile ile na mzuka ule ule wa kipindi kile tunacheza nao kwenye Simba Day. Kwa hiyo tuombe Mungu tutakapokuja kurudiana mchezo wa pili tutawafanyaje. Kwa hiyo ndio hivyo, tusidoubt sana, tusubirie mchezo wa nyumbani tutafanya kitu.
Tafanya kitu.
Kwa sababu tushaona wale
ushindi upo.
tushaona kwamba wale nao ni wadhaifu, ushindi upo. Kwa hiyo sisi tutasonga mbele kwa mbele. Tusiumie sana wana Simba.
Ndio, ukiangalia eneo la kiungo, mtu kama Fabrice Luamba Ngoma amekuja kubadilisha mchezo.
Ndio.
Ndio maana mwalimu ni sahihi kuanza benchi kwa Ngoma ama akiingia akishausoma mchezo na anafanya vizuri zaidi tofauti na kianza.
Ndio. Hayo ni malengo ya kocha. Ni malengo mazuri kwa sababu yalivyoingia akabadilisha mchezo, ikaonekana kwamba pasi zinatembea, watu wanatafuta wapi pa kupata goli. Tu wote tumsubirie kocha atakavyoamua, hata mechi ambayo itafanya marudiano kwamba atafanya kitu gani.
Ndio.
Ngoma ameingia amefanya kitu kizuri sana. Amefanya kitu kizuri sana.
Ni kweli tunampongeza,
Tunampongeza. Japo Kibu naye, lakini pia Kibu naye kafanya kitu kizuri sana.
ila tuna unyonge.
Miquissone.
Miquissone siwezi nikadoubt sana, siwezi nikasema sana, lakini naye ameonyesha kitu. Zile pasi alikuwa anatoa hapotezi, kwa hiyo ni mtu ambaye naye anajenga match fitness kwa wachezaji wenzake na wanazidi kuelewana zaidi jinsi siku zinavyozidi kwenda.
Ndio. Tuwatazame upande wa pili, Young Africans wanatoka na ushindi wa goli 3.
Ndio. Ndio.
Lakini bado mashabiki walikuwa wanainikiza kwamba bado mbili, bado mbili.
Ndio.
Kwa wewe umetazamaje mchezo wa Yanga?
Mchezo wa Yanga nimeutazama kwa sababu gani? Kwa sababu wale nani hao Al Merrikh. Al Merrikh sisi tunaona kama kuna wachezaji wengi ambao waliwauza au walipoteza kutokana na kile kilichotokea kwenye nchi yao. Kwa hiyo ina maana bado Al Merrikh ikaonekana sio timu ambayo imara au bora. Na ndio maana hata mashabiki hivyo wanalilia kwamba wapate bado mbili, bado mbili. Kwa hiyo wanaona kabisa chansi za kupata hizo goli zipo. Umeona? Kwa hiyo ndio maana mashabiki wakawa wanalalamika, wanataka bado goli ziongezeke. Performance.